Siku zote Mungu ndiye ambaye huwa anakupa baba. Hakuna mtu anayeweza kuchagua baba. Na baba ninapozungumza sio kwamba baba wa kiroho unaweza kumchagua. Nikwambie jambo moja ili uweze kuelewa. Hata baba wa kiroho na yeye Mungu huwa anakupa. Hauwezi ukachagua. Ukichagua huwezi kupata aliye sahihi. Ndio maana una uwezo wa kuzaliwa kwenye familia, ukashangaa kwenye ile familia baada ya kuzaliwa unamuita mtu baba. Kwa nini unamuita mtu baba? Unajikuta unamuita mtu baba, baadaye anakuwa baba yako. Kwa nini? Na ndivyo inavyokuwa hata kwa upande wa kiroho. Kuna kanisa, kuna mahali unaweza kwenda ukashangaa umekutana na mtu, watu wanamuita mtu baba, wanamwambia baba, baba yangu wa kiroho, baba yangu wa kiroho. Automatically unajikuta na wewe umeanza kufanya vile ambavyo wale wengine wanafanya. Utashangaa unamuita baba, unamuita baba, baadaye anakuwa ni baba yako. Baba huwa hachaguliwi, ila baba Mungu ndiye anayekupa. Hii ndio principle, kanuni inayoweza kukusaidia mtu wa Mungu. Badilika leo, acha kutangatanga kila madhehebu ukitafuta msaada huku na huku. Mimi nakwambia tulia, kaa sehemu moja. Mungu atashusha baraka zake hapo hapo mahali ulipokaa. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare kwenye channel yetu hii, ili tuendelee kupata mambo mbali mbali ya kujifunza kuhusu neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Amen.